Okay, katika video hii kabla tujaendelea, njoo tuangalie baadhi ya magemu ambayo yametengenezwa na baadhi ya watu ambao wamejifunza hii program wakaendelea wakaielewa hii Scratch kama homework. Game la mwanzo ni hapa, ambapo game hili uchezaji wake unahusu nini? Linahusu kuwa utakuta vitu vinaanguka, kinachohitajika kwa ni kwamba ukichukua kitu ambacho kinaanguka ukiingize kwenye hili kapu la takataka. Na kama utakiacha kianguke chini, maana yake itakuwa kuna kitu umekosa katika game, kwa sababu kinachohitajika uingize kwenye sehemu ya kapu hilo la takataka, na vitu vinaanguka zaidi ya kimoja. Kama utaingiza ndani utapewa au atatokea kiumbe huyo atakwambia umeingiza 1%. Yaani atakuwa anakuhesabia vitu ambavyo unaingiza ndani. Kwa hiyo ni moja ya game au ni moja ya magame ambayo yametengenezwa kupitia hii program ya Scratch. Game lingine ni hapa, ambapo game hili lipoje? Una kiumbe wako huyo hapa chini, huyu ndo ambaye anacheza hili game. Unachotakiwa wewe ni kwamba ulenge hii almasi, kila unapokula max zinazidi, na huku unamkwepa huyu kiumbe kwa sababu akikugonga atakuwa amefanyaje? Utakuwa au game litakuwa limeisha. Na kila unapozidi kula hii almasi, score zako zinazidi, baadaye utakuwa na uwezo wa kuvuka grade na kwenda grade nyingine. Zikifika 5, almasi 5, hii almasi itabadilika, itakuwa ya rangi nyekundu au rangi fulani au rangi nyingine yote. Tuangalie, utakuta kuanzia 7 au 6 imeanzia almasi nyekundu. Sisi tutatengeneza game hili hapa. Hili ni game la Simba ambalo tumelitengeneza hapa wenyewe. Lina sehemu ya score na lina sehemu ya lose. Nikiplay hapa utakuta kuna Simba anatokea. Nachotakiwa mimi ni mlenge. Utakuta hapo nimempata. Sitaki nichelewe mpaka aje kumgusa huyo mtu. Kutana na score 2. Ukipoteza hizi lows ambazo amekuwekea hapa, hizi idadi za tuseme ndo tunaita risasi sijui, zikiisha game linaisha. Njoo tuangalie, sisi tutatengeneza game hili, njoo tuangalie tunawezaje kulitengeneza hili game. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kufanya mazoezi ya vitu ambavyo tumevisoma huko nyuma. Lakini pia tupate picha hii program inaweza kufanya nini, maana watu wengine makali hawaelewi inaweza kufanya nini kupitia hii program. Okay, kama kawaida tumesema hapa tunafanya mazoezi ya vitu ambavyo tumechukua. Katika vitu ambavyo tumechukua na tumevisisitiza sana ni algorithm. Algorithm tumesema ni sawasawa na ramani ambayo unaichora kabla ya kuanza kutengeneza program yako. Kabla ya kuanza kuandika code, unatakiwa uandike hiyo program itafanya kazi gani. Algorithm tukija katika mfano wa sanaa ni sawasawa mtu anapokuja kutaka kuandaa video, filamu lolote, filamu yoyote iwe ya action au ya kawaida. Kabla ya filamu kuna kitu kinaitwa script zinaandikwa. Zile script ni sawasawa na algorithm. Kwa hiyo bila shaka tutaanza na algorithm ya game letu. Tunatengeneza nini? Tunatengeneza game la Simba. Kwa maana tutaweka jina la game, game la Simba, na game letu itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza lianze on click, yani mtu anapobonyeza ima ya kidude cha rangi ya kijani. Sitasoma kwa kupiga kidude, pia naweza kukufundisha namna gani tumeweka button au on button, au kama mtu atabonyeza button basi game lianze. Kwa hiyo tutaanza kwa njia hiyo. Pili ni kwamba linapoanza kutakuwa kuna sehemu ya score, yani maxi, na kutakuwa kuna sehemu ya lose, ambapo kwa game kama hili la kutumia risasi unaweza kuweka labda ni idadi za risasi ambazo unapewa. Labda baadaye kama utaamua kuelekea option zaidi utakuwa na uwezo au utaweka labda mtu achague anataka awe sniper au mwindaji wa kawaida. Kama ni sniper maana yake atatumia nini? Atapewa idadi kadhaa za risasi. Kwa vile wewe unalenga simba na wewe ni sniper, risasi 2 zimekutosha au 3. Kwa zikiisha zote unaweza ukamwekea option ya apande juu ya mti, akimbilie mti apande, bila hivyo yule simba amshambulie. Akipanda juu ya mti atapewa option ya kuomba msaada, na hapo ataongezewa risasi moja tu ya kumlenga simba. Kama atamkosa atafanyaje? Game litaisha. Kwa hiyo kutakuwepo sehemu ya score ambapo game wakati game linapoanza itakuwa score iko 0, na pia hii lose itakuwa Hii lose wakati game inapoanza inatakiwa ndio idadi ya risasi, kwa maana nitaweka hapo idadi kama ni tatu, mimi hapa niliweka tatu, kwa utaweka idadi tatu, kama ni risasi utaita risasi kwa sasa hivi. Okay, nini chingine? Hii sio risasi kwa hapa tulivyopanga sisi sio risasi. Wewe utapanga kama ni risasi au nini. Kwa hiyo hapa tulivyopanga ni idadi ya watu ambao wameshambuliwa. Kama wameshambuliwa watu watatu, wewe tena ufai. Yaani viumbe vitatu vimeshambuliwa na simba, wewe una risasi, inamaanisha hujui kitu. Hufai yani. Hauwezi kupelekwa hata vitani. Namba tatu, risasi itoke kwa space, yani mtu anapobonyeza space risasi itoke au kitufe maalum cha kubonyezea. Yani lazima uchague, yani risasi itoke tu kama mtu atabonyeza kitufe maalum katika keyboard. Na namba nne, game iliwe na nini? Simba akishambulia mara tatu game liishe. Kama atashambulia watu mara tatu game liishe. Na mtu anaposhambuliwa aje mtu mwingine, asiwe ni yule yule, kwa sababu kashakufa sasa vipi anafufuka? Aweza kafufuka, kwa aje mtu mwingine. Namba sita, kuwepo kuna sound effects mtu anapo lose, anapokosa, yani game linapoisha kuwe kuna sauti maalum, na anapopata pia kuwe kuna sauti maalum, lakini pia risasi nayo iwe na sauti maalum. Baadaye unaweza kuongeza mwenye ziada, kwa mfano level, ukaweka zawadi mbalimbali, labda mtu anapewa nyota kama huyu labda nikaamua yeye ni sniper. Unaweza ukaanzisha game pia mwanzoni, labda mtu analenga tu, baadaye ndo anaingia msituni anaanza kulenga wanyama, baadaye anaenda vitani. Wewe mwenyewe ndo unapanga. Sisi tutakuwekea tu game moja, tuko msituni tunamlenga simba, anataka kushambulia wanyama au watu. Lengo likiwa nini? Lengo la somo letu hili ni kurejea tulivyovisoma, ambapo tumesoma kuna kitu kinaitwa conditional, kuna variable na functions, ili tuvibobee kabla tujaenda kwenye somo jipya. Ni somo la mwisho, tukitoka tunaingia kwenye lugha C, kujifunza lugha C, kuingia sasa kwenye code. Maana hapa mpaka hapa tupo kwenye no code. Kuelewa vizuri ili somo ili C usije ukaiona ngumu. Upo eh? Twende. Okay, tuanze game letu. Tumesema kitu cha mwanzo ni kwamba game inapoanza alianza on click. Kwa kitu cha mwanzo nini? Hapa tumeweka maana kutakuwa kuna background na mchezaji wetu. Background njoo hapa katika upande wa background tu change kwanza mazingira ya sehemu ya kuchezea, kwa sababu sehemu husika ni hii, utachezea hii game liko hapa. Okay, njoo hapa kwenye background utakuta mimi pale sijamweka, nimeweka kiumbe mwingine. Ndio huyu ni mfano tu. Ukitoka hapo utaweka unachokitaka wewe. Hapa nitaweka njoo kwenye background, nitachagua background ya savannah. Humu kuna background ya savannah. Kama unapata hapo kitafuta, andika hapa savannah. Savannah ni hapa msitu, wewe utachagua unaitaka mwenyewe kutokana na game ambayo unataka kucheza. Of course tupo msituni, kwa huyu paka sio sehemu yake tena hapo, tutamtoa mfute. Njoo huku tuandike nini? Tumwambie mzee Simba ambaye kule ndio uswahilini kwake aje uwanjani. Kwa hiyo tumekuja tumtafuta mzee Simba, andika Simba kama unatumia Kiswahili, kama unatumia Kiingereza andika lion. Mimi naona naenda tutasioni. Anza naandika hapo lion. Utamkuta mzee Simba huyo hapa, utamweka. Kwa huyu atakuwa ndiye mshambuliaji wetu. Yaani tumemweka Simba awe ndiye mshambuliaji. Mbona haonekani? Nakuja hapa. Kuna kipindi hapa kuna stack fulani inatokea. Acha tumia internet ili isiwepo hii kusizi sizi. Kwa hapa nitaandika Scratch online. Andika Scratch, itakuja kitu kinaitwa Scratch online, bonyeza. Njoo hapo kwa tujifunze pia kutumia mtandao online. Nitakuja hapa sababu haina haja ya kutafuta Photoshop mitaani, wengine wakuuzie, wengine nini, wakati kumbe kuna Photoshop ya bure online. Na uzuri unapotumia online ni kwamba hutumii kompyuta yako, unatumia server. Kwa maana yake kompyuta iwe mzito au hutumii space kubwa kwenye CPU, wala RAM inakuwa itumiki kwa sababu RAM itatumia tu hiyo browser yako ambayo imesimama kwenye RAM, na ni ndogo, browser ni ndogo, ichukui sehemu kubwa. Kwa hapa sasa hivi tunatumia internet, kwa hata unaweza kutumia hiyo ya internet. Tuendelee na somo letu. Kwa hiyo cha mwanzo tumesema tumechagua nini? Background. Tumechagua hapa Savannah. Savannah hii hapa. Tambia niweke background ya Savannah. Imekuja. Tumesema huyu paka tumhitaji hapa hapa, sisi tuko msituni. Kule kuna wenyewe, kila sehemu kuna na luatani wake bwana. Kule luatani wake ni simba. Kwa hiyo nataka tumtafute Mzee Lion. Mzee Lion huyu hapa. Tambia bwana njoo hapa Mzee Lion. Tuna kazi na wewe. Kwa tuna simba yetu hapa na tuna background yetu hapa. Tutafanya nini? Hatubadilishi chochote katika background, tunataka tubadilishe kidogo ukubwa wa huyu simba kwa sababu akawa mkubwa zaidi, space itakuwa ndogo. Mweke 50. Mimi nimeweka 50 kwa maana ikawa mdogo ili aonekane wakati anatembea kana kwamba kweli yuko mbali na anatembea anampiga anatembea masafa mengi. Kwa hiyo nimempunguza. Njoo tuweke bunduki au risasi yetu ambayo tutaitumia. Risasi ambayo tutatumia mimi nilitumia hii ball. Kwa hiyo chagua hii. Unaweza ukadownload pia risasi kutoka kwenye Google, andika bullet ila iwe PNG ili iweze kuingia hapa bila matatizo. Weka bullet PNG. Ukija hapa kuingiza picha unataka wewe, bonyeza hii sehemu ya juu. Kwa atakuruhusu, atakufungulia kompyuta, utachagua hiyo risasi yako iko wapi. Kwa mfano sisi tuliweka hii, ila imekuja hapa ambako set, lazima tuweke bunduki, hatujataka kutumia kukaa sana, somo lisiwe refu. Kwa unaweza ukadownload unaitaka utaiseti, itakuja hapa. Okay, hii ndio bunduki nani yetu, bullet yetu, tutaipunguza ukubwa, tuifanye labda iwe 50, set mwenyewe au 25. Yeah. Ila kila inavyozidi kuwa kubwa kidogo ndio kila inavyozidi kuwa na uwezo wa kushambulia. Kwa nitaweka kubwa kidogo. Hii hapa ndio risasi yangu. Kama unataka kuipunguza, kuibadilisha rangi au nini, ingia hapo kwenye custom, hapa nakuruhusu kucheza nayo. Kwa wale watu ambao wamesoma namna gani una change icon au unatengeneza icon za kompyuta, tazama video ya hapo kama hujasoma. Kule tumesoma program inaitwa IconFix. Ile program haitofautiani sana na ICM. Kwa hiyo nadhani utaelewa namna gani unacheza na ICM ukisoma ile program. Okay, angalia ukija hapo utakuta kuna hizi button zaidi ya moja, inamaanisha hizi una uwezo wa kuchange kati ya button kwenda button kama unavyohitaji mwenyewe. Utaona kumbe una change vipi, kodi zake zipoje. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tumeweka hii, tunataka hii button itembee ije huku na huku. Ije huku na huku, ije huku muda gani? Mtu anapobonyeza tab ije huku. Kabla tujaanza kuweka code, acha kwanza tuweke zote ili uelewe nini kinachoendelea. Okay, cha mwisho ni nini? Cha mwisho ni mtu ambaye anashambuliwa au tuweke watu ambao watashambuliwa. Hapo utaweka, mimi nilichagua mtu. Kama utaweka kitu kimoja ambacho kina mtu mmoja bora zaidi, ili isije kupata tabu kuchange change, lakini kama utaweka zaidi ya mtu mmoja pia kuna tabu. Labda tumweke mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo haelewi kinachoendelea, hata kwa anashangaa tu simba anakuja, yeye anaona mbona huyu nini? Kwa nitaandika hapa labda 50 kumpunguza ukubwa ili aende sambamba na maeneo haya. Kutokana hapa bado simba anaonekana ni mkubwa, weka unaweza kuweka 20. Angalia ukubwa wake itakuwa hivi. Okay, huyu ni mtoto mdogo asimama hapa, simba atakuwa anamlenga huyu mtoto, umeona? Okay, nataka sasa tumzuie simba asifike kwa huyu mtoto. Ndio somo letu. Hapa nimeweka hapo, njoo sasa kwenye code. Ukija hapa utagundua kitu kimoja. Kila unapobonyeza sehemu hii na hapa picha inabadilika. Umeona picha imekuja hii sasa hivi, picha imekuja. Ina maana gani? Ina maana hivi, kila kitu ulichokiweka hapa kinawekewa kodi tofauti na chingine. Yaani kinakuwa kina kodi yake. Kwa maana ukiweka hapa kodi ya sasa hivi, kodi za hapa zinahusu simba. Ukiweka hapa kodi za hapa zinahusu huyu. Yaani kwa mfano nikija hapa nikamwambia move, utakuta simba huyu anatembea, lakini nikija hapa hiyo move sioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu move niliiweka kwenye simba tu, kwa hata huku haipo. Kwa hiyo kama nataka niweke na huku, utakuja huku pia nitaifanyaje? Nitaiweka ili a move. Sijui umenipata? Mtoe, tumrudishe tena hata kama eneo haya ili uonekane uasilia. Kwa simba atakuja mpaka eneo hili. Umeona? Tuanze kuweka code. Tuweke kodi, tuanze kodi za kodi ambazo nyepesi. Teka kodi ya hizi hapa nyepesi za mwanzo. Teka kodi kwanza ya huu mpira. Mpira huu unatakiwa kwanza uende kulia na kushoto, kwa sababu hii ndio sehemu, ndio risasi kwa mtu analenga, atakuwa anakuja huku na huko mujibu wa sehemu anavyotembea. Kwa kuweka hivyo utatumia kitu kinaitwa move. Keka move, umeona? Anaenda. Sasa mimi nataka hii move ifanye kazi mtu tu kama atakuwa anatumia nini? Anabonyeza mishale kwenye kompyuta. Kwa hapo utaambia kwenye event mwambie when hiki kitufe unganisha hapa, alafu chagua kitu tunachokihitaji. Mimi nahitaji mshale wa kulia. Mshale wa kulia maana yake aende kulia, na nitaifanya copy paste, duplicate maana yake copy paste. Nataka aende kushoto. Ili aende kushoto hamna hapa option ya kwenda kushoto hapo, umeona? Kwa unamrudishaje nyuma? Weka alama ya kutoa. Alama ya kutoa maana yake ni kinyume. Kwa maana yake hapa tarudi 10% au step hatua 10 nyuma. Umeona inarudi nyuma sasa hivi kidude. Nikija hapa kitaenda wapi? Kitaenda mbele. Umeona muda gani? Kama mimi nitakuwa nabonyeza hii mishale right arrow itaenda huko na hii nyingine itakuja huku. Njoo tuangalie hapa, nitaambia left. Njoo tuipress hapa na press tab, utakuta inaenda huku, na nikipress tab ya kulia itakuwa inaenda wapi? Inaenda huku, ambapo kwenye simu utacheza na kidole manake, au tutakuwekea button ucheze na button hizo. Of course kwenye simu itakuwa kwa kupitia kidole. Mwingine ataniambia kwani unaweza kuweka kwenye simu? Bila shaka unaweza, tutakuja tuone huko mbele namna gani unaweka kwenye simu. Kwa hapo nimeweka vitu vya mwanzo. Kitu cha pili kilichobaki sasa hivi nini? Kilichobaki ni kwamba kushambulia.
Nikibonyeza space, nataka kidude, nikibonyeza space kishambulie. Nitafanyaje? Njoo hapa mwambie on tena, on click tena, bonyeza hii duplicate, iweke hapa. Mimi nataka nikibonyeza space ishambulie. Ishambulie iende vipi? Ili ushambulie vizuri iende kwa mwendo mzuri, weka hivi, chagua hii inaitwa glide. Glide maana yake nini? Glide maana yake ni kutembea kutoka hali kwenda hali, yani kutoka sehemu kwenda sehemu, ni kuteleza. Kwa hapa utaweka ukubwa sehemu gani unataka ifike nani yako, yani iende upande gani upana na iende upande gani urefu. Njia nyepesi ya kujua vipimo, chukua kidole chako weka unapotaka kiishie. Kwa mfano mimi nataka kiishie hapa, kwa sababu mtu wangu huu kisifike mpaka labda kiishie eneo hili, kwa sababu simba atapita eneo hili. Kwa kiishie hapa kwa mfano. Kwa simba huyo akija hapa, umeona kitakuwa kina uwezo wa kumpiga, umeona? Au kiishie eneo hili hapa hili, kwa sababu lazima ionekane uasilia, sio tena kimepita mpaka huku, mbona mtashangaa sasa risasi yenyewe simepitiliza. Kwa kiishie humu. Simba yeye atapita hapa, atapita eneo hili. Kwa hapa hili ni sawa na ukubwa gani? Angalia hapa chini anakuandikia x, maana yake urefu ni wapo. Umeona? Na upana, urefu, upana ni huu, x maana yake upana na urefu ni 20. Tumesema wakati tunaanza kabisa katika hii program yetu imegawanywa hii. Hapo utapiga mstari kama wa alama ya jumlisha. Kutakuwa kuna kushoto na kulia na kuna juu na chini. Huku juu na chini tunaita y. Juu na chini tunaita y na kushoto na kulia tunaita x. Upo eh? Okay. Unapoenda juu tunaita y ya kawaida. Unaposhuka chini nyuma tunaita minus y. Na unapoenda huku tunaita x ya kawaida. Lakini unapokuja huku tunaita max minus, ni x minus. Ndio maana hapa kwenye move tumeweka minus ili tuje kushoto. Umenipata? Okay, namba zipoje? Kutoka y chini mpaka juu ni 180. Kwa maana yake iko hivi, huku juu ni 180 ya kawaida, huku chini 180 minus. Na hapa kutoka huku kuja huku ni 240. Maana yake iko hivi, kulia ni 240 ya kawaida, kushoto 240 minus minus. Okay, usipate tabu kuhesabu hizo namba, njoo hapa. Weka kidole chako unapohitaji, atakuandikia hapo. Kwa mfano hapa ananiambia x itakuwa ni 213, kwa hiyo copy 213. Umeona eh? Njoo kwenye kidole chenyewe tupo hapa 213, hii hapa 213. Oh, kumbe tulikuwa tunamwangalia huyu. Kwa maana yake x hapa ni 154 kwa sababu tumesema kwa hamna minus, minus ni huku. Kwa hiyo simba ipo kwenye kushoto. Copy namba, kisha copy, njoo hapa mwambie bwana nipelekee huyu kiumbe wangu anapokuja, anapokuwa anashambulia. Si hapa tutachukua namba gani? Hapa wewe usichukue namba hii ya upana, kwa sababu ukiweka upana maana yake itakuja huku. Itakuja huku ukifight, ukishambulia. Angalia kwa mfano mimi nitakuja nitaweka hapa. Mimi naweka hapa sehemu ya upana. Nikishambulia hapa, acha nikuze kidogo ili tuone hizi code. Acha tuziweke hivi ili tuzione. Okay. Hapa sasa hivi nimeweka, nikibonyeza speed iwe hapa sekunde moja ifike kwenye upana huu, maana yake iende huku. Nikibonyeza nini? Nikibonyeza space. Njoo tuangalie. Mimi sasa hivi nabonyeza space, nitabonyeza space. Pap. Angalia hapa imefanyaje? Imefika hapa upana huu kivipi? Irudishe hivi uone. Pap, umeona imekuja huku. Kwa nini imekuja huku? Kwa sababu hapa si tumeweka namba ya upana. Kwa nataka tuweke pia namba ya urefu ili tuipate. Okay. Urefu hapa ilipokuwa ilikuwa ngapi? Hapa ilipokuwa urefu ilikuwa inasoma 30 au 36, tuseme 35. Mimi nitaandika 35 hapa, 35 ya kawaida, 35 kwa sababu tumesema kulia huku ni kawaida, huku ndo minus, na chini huku juu kawaida, chini ndo minus. Kwa sasa hivi nikibonyeza itafanyaje? Itapanda juu, itakuja usawa. Mimi nitabonyeza space hapa sasa hivi kwa hapa hapa, ishushe chini space, unaona imeenda hapo, umeona? Space, irudishe tena space, utaikuta inaenda huku. Sasa kuondosha tatizo hili, sio nataka tumlenge simba. Mfano simba yuko hapa, wewe umepiga hapa pap, yeye ana ndude inaenda huko. Maana inamaanisha bidi umsubiri simba afike hapa ndo mpige. Sasa game gani? Utawachosha watu. Au labda uweke hapa, akifika hapa tu ndo mpige kama ni sniper. Kama unaandaa game kwa ajili ya sniper, hilo sawa. Kwa maana utaseti namba hapa ni ngapi, ambapo hapa inasoma ngapi? Kwa hii nani inatusomea hapa ni EX ipo ngapi? Ipo 50 minus.
Kwa sababu kinachochenjiwa ni ex, namba ya x upana, kwa sababu urefu ndio hapa hapa, sisi tunataka ishie maeneo haya, kwa hiyo itakuwa 35, ila upana utachange kutoka hapa kuja huku, kwa sababu kila unapokuja huku namba zinazidi, kwa hiyo kila unapokuja huku zinazidi kupungua, huku zinapungua. Kwa hapa itakuwa minus 54, kwa mfano itakuwa minus 54. Nikiandika hapa minus, yani alama ya toa kisha namba 54, utakuta sasa hivi nikibonyeza space itakuja hapo, umeona? Kwa hata kama nikileta hapa itakuja hapa. Kwa hapa naweza nikaweka shati. Unaposhambulia lazima kiumbe wako awe hapa. Kwa maana hata kama huku chini kija nikatembea na hii mishale yangu hapa natembea, unaona nimeweka hapa, nikibonyeza pap ataenda wapi? Ataenda pale, ile italenga pale. Kwa natakiwa mtu wako awe pale ili uweze kumpata. Lakini hilo pia itakuwa sio vizuri. Si hataki kutengeneza game hilo, sio tengeneza game la kawaida. Kwa tunaposhambulia ndo hapo hapo iende. Kutokana na simba alipo. Tunapolenga kifupi ndo iende. Kwa hapo utafanyaje? Hapo utatumia kitu kinaitwa position. Kuna x position hapa na kuna y position. Katika x mwambie tuweke position. Ndio nini? Kwa mujibu wa mimi nipo wapi kwa sasa hivi. Yaani kile changu hiki sasa hivi nikipeleka hapa position yangu sasa hivi hapa inasoma x ni ngapi? 111, niko eneo hili. Kwa maana nikishambulia itakuja hapa hapa. Umeona? Haitoenda sehemu nyingine. Kama nikirudi huku itasoma hapa position yangu sasa hivi mimi nipo kwenye nini? Minus 192. Kwa maana yake kama nitashambulia hapa, kama nitakuja hapa nitashambulia kwa mfano, nirudishe chini, nikishambulia itakuja hapo hapo. Umeona? Kwa hapo kwenye kushambulia tumemaliza. Kwa tumeseti iishie wapi? Iishie, tumesema iishie hapa. Iishie hapa ili simba anapokuja hapa, kwa maana hata simba utamseti usawa huo huo katika upande wa x acheze katika upande wa y urefu acheze 27 ambayo tumeseti kwenye hii 20 ngapi? 36 ambayo tumeseti kwenye hii ball. Kwenye hii risasi yetu tumaliza hapo sehemu ya mwanzo. Nini kingine? Bado kuna kitu kimoja. Nataka ikishambulia irudi. Ikishambulia irudi. Yaani isikae pale pale, ikishambulia irudi. Kwa nitafanyaje hapo? Hapa ndio imeshambulia. Nataka niambie hivi, ikishashambulia irudi. Kwa hapa nitaiambia hivi, hapa nitaweka nini? Itabidi niweke sheria. Sheria gani nataka niweke hapa? Sheria nyepesi, maana yake baada ya kushambulia rudi chini. Go to. Hapa tunatumia kitu kinaitwa go to. Kwa chukua go to hapa, weke hapa. Ila ukiweka hapa go to moja kwa moja, maana yake go to itakuwa wapi? Go to nataka ije hapa, hapa katikati hapa. Ije hapa. Yaani irudi ilipotokea. Okay, hapa itarudi vipi? Hapa tunataka inaporudi irudi hapa katikati hapa. Hapa ni ngapi hapa? Hapa inasoma, tunataka iwe hapa hapa. Ndio inaanzia kushambulia hapa. Au unaweza kaweka nusu kwa chini kama utatengeneza bunduki, kwa maana itakaa kwa chini ili mtu asione inatokea wapi, ili aone kama inatokea kwenye bunduki. Umenipata? Kwa hiyo itatokea hapa. Hapa x ni 12 hapa. Usawa huu. Ili kupata katika upande wa x iwe sawa, utabidi uandike hapa 0. Kwa hapa ni 0 hapa x 0 maana yake ni katikati. Kwa hapa itarudi katikati. Itarudi katikati. Minus katika upande wa minus nimeweka nini? Katika upande wa 0 wa x nimeweka urefu itakuwa ni 0. Nini maana 0? Maana katikati ya upana. Katikati ya upana kunaitwa 0, ndio hapo kote hapa ni katikati ya upana hapo. Kwa watu ambao wamesoma geography maana yake hapa tunaita sijui nini equator sijui nini wanaita wenyewe. Mfano wake maana usianze ukasema kwa nini tunasoma geography? Kwa hapa kutakuwa 0, kifupi andika hapa 0 na katika upande wa y andika hii. Utakuta ipo kwa hapa ipo kati. Okay, mwingine ananiambia hivi, mimi nataka iwe kama mwanzo nilipokuwa nikitembea nikishambulia naenda pale pale nilipo. Kwa hiyo nikirudi irudi pale pale nilipo. Ili ufanye hivyo maana utabidi uweke tena hii position iweke hapo. Position ipo katika upande wa motion. Kwa hiyo njoo hapa mwambie position. Vitu vyote vinahusu sehemu sijui nini utavikuta kwenye motion. Kwa hapo mwambie position weka hapa. Kwa atarudi kwenye position kwa mujibu wa kule alipofikia. Kwa maana kama hapa nitakuwa labda nimeshambulia eneo hili, itarudi eneo hilo hilo chini, umeona? Nikishambulia hapa itarudi eneo hilo nini? Chini. Okay, kuna kitu mimi sikihitaji hapa. Hii inapotembea hii, umeona hii? Inapoenda vizuri inarudi, lakini mimi sidhani kama kuna haja ya kurudi, haitaki yani mtu asione wakati inarudi. Mimi hapa niliweka kitu kinaitwa wait, unaweza kutumia wait. Njoo hapo kwenye control, mwambie wait. Weka hapo wait. Yani baada ya kushambulia, baada ya kufika kule juu, isubirie kidogo hapa kati, alafu baadaye ndio irudi chini. Ambapo kurudi kusubiri kwake hapa itakuwa ni Weka speed kubwa kidogo, itakuwa nukta 500. Nukta 500 maana speed yake kidogo kubwa. Bonyeza kwa mfano. Umeona? Imechelewa kidogo. Izidishe, mimi nitafanya labda 200 nukta. Weka hapa nukta, lazima weke nukta. Na nataka tu ile speed ya kurudi iwe speed ndefu. Okay. Sasa tujaribu 100. Speed ya kurudi hapo sasa hivi inaonekana ipo vizuri. Kwa hapa mimi nimeweka 100 speed ya kurudi. Kwa sasa hivi nikishambulia pap inafanya hivyo. Pap, mwingine ananiambia mbona hiyo speed sielewi ya kushambulia kama ni ndogo sana. Sasa kama Simba nyasi kashashambulia, Simba anakimbia na speed. Okay. Hapo ukizidisha maana yake unapunguza speed. Umeona? Kwa hiyo ukitaka iwe nyingi zaidi shuka chini. Kwa maana yake utaandika nukta 500. Sasa hivi nikishambulia utakuta speed imezidi, umeona? Kama unahisi hiyo pia bado punguza tena. Andika nukta, labda mimi nitaweka 300. Kwa sasa hivi ukishambulia utakuta, umeona, inashambulia kwa speed. Okay, kwa hapa naenda nashambulia, naenda nashambulia, naenda nashambulia. Kwa hiyo katika upande wa hii tumemaliza. Hii tushamalizana nayo. Tutakuja kuongeza baadhi ya kodi baadaye. Njoo kwenye kukodi kitu kingine. Tukodi nini? Tukodi huyu kiumbe huyu. Ili tumwekee kodi huyu lazima tuongeze vitu kwanza ambavyo tunavihitaji ili tuweke kodi. Teka nini? Tutaongeza kitu kinaitwa max max. Kwa njoo hapa tuandike my variable ili tuweke mask max max sio maski. Tuandike hapa max max mbie okay. Na nitaandika nini kingine? Nitaandika chingine idadi ya risasi au lose. Nitaandika lose. Sijui utaandikaje? Unajua mwenyewe utaandikaje huko. Sitatumia lose. Nimeweka vitu hizi ni variable. Tumesema variable inafanyaje? Ina save data. Ili data zako hapa zionekane utabidi uweke tick hapo. Umeona? Kama ukitoa tick maana zitaondoka, na kwa vile ni game lazima hizi tick zionekane. Kwa hiyo hapa nitaweka, nimeweka max na nimeweka lose ili mtu anaposoma, anapocheza awe anajua kapoteza ukapata. Okay. Nini kinaanza? Kabla tujamkodi huyu, acha sasa hivi tumkodi nani? Tumkodi Simba ili iwe rahisi kuelewa kinachoendelea hapo. Mimi nitatoa hii move. Simba itakuwaje? Simba itakuwa hivi. Simba game linapoanza on startup, of course event itakuwa on startup. Ni kwamba game linapoanza huyu Simba aende wapi? Atoke hapo alipo, avuke, amfuate huyu mhusika. Aende kwa huyo mtu kwenda kumshambulia. Umeona? Kwa hapa kitu cha mwanzo game letu maana yake linaanza kwa Simba. Huko nyingi zitakuwa zipo kwa Simba. Kitu cha mwanzo on click game lianze. Kwa hiyo linaanzaje? Kwanza lose katika my variable ingia, tunataka tuiseti lose iwe namba 3 ambayo ndio idadi ya risasi. Kwa hiyo tutaweka idadi ya risasi. Mimi hapa nitaweka namba 3. Kwa hapa sasa hivi nikibonyeza utakuta imekuja namba 3 kwenye lose, umeona? Kinachofuata ni kwamba akishabonyeza hii lose ishakuwa namba 3, games ndio linaanza. Kwa hiyo Simba atoke hapa aende huko. Hapo utatumia kitu kinaitwa go to. Usitumie glide kwa sababu mandhari yanakuwa sio mazuri. Mwambie go to. Kwa hapa nitaweka go to, njoo kwenye motion, mwambie go to, go to x. X hapa itakuwa 200, 200 kamili minus 200 na y itakuwa 35 ambayo tuliweka pale ilikuwa 36, kitu kama hicho, 36. Kwa maana atakuwa anaenda usawa huu. Yeza? Hapa nakusudia nini? Maana yake hapa ndo mwanzo wa game. Nadhani aingie ndani kidogo. Hapa ni bora zaidi. Kwa hapa taanzia 240. Yaani maana yake game inapoanzia inaanzia minus 240. Kwa nikibonyeza top up game litaanzia, Simba atakuwa eneo hilo na atakuwa usawa wa 36 kiurefu kutoka chini, maana yake 36. Sasa bado kutembea. Mwingine hajaelewa nini maana go to. Mbona hapa tumechagua go to lakini hamna kinachoendelea? Ni kwamba go to maana yake unatoa kitu kupeleka kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo hapa nimemwambia Simba nikibonyeza hapa awepo eneo hili. Ndio hii maana go to. Kwa kama ningesema sio minus angeruka kuja huku. Umeelewa? Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi nini? Kinachofuata sasa hivi nataka atembee. Ili atembee utatumia code inaitwa move. Kwa hapa nitamwambia move, move, utaweka step. Utakuta anatembea ila step hizo ni ndogo. Mimi nataka hapa step, weka step 35. Kwa mwenyewe utakadiria step, yani utaangalia kadiria vipi? Itoe hii ibonyeze peke yake na kuonyesha unaona anavyotembea. Kwa kila unapungua za hapa na nani zake zile hatua unaona zinakuwa ndogo zaidi.
Tatizo liko wapi? Tatizo tutakuja kuona huko mbele, tutakuja kuongeza kitu kingine. Nini kitu kingine? Tunataka tufanye kama anatembea. Ili umfanye kama anatembea utatumia kitu kinaitwa next costume. Hii utaipata hapa. Hapa utakuta kuna kitu kinaitwa next costume. Bonyeza kodi yote kabla hujaitumia, unaweza ukaijaribu hapa hapa. Unaona eh? Inafanya kazi gani? Inamfanya aonekane kama anatembea. Kwa hiyo chukua hii iweke hapa. Kwa maana yake ni hivi, tukibonyeza hapa atakuwa anatembea, anaenda mbele hatua kadhaa, lakini pia anaonekana kama anafanyaje? Anatembea. Yaani atakuwa anaenda mbele hatua kadhaa, lakini pia ataonekana kama anatembea. Sasa utaniambia mbona haonekani kama anatembea? Kwa sababu wewe hapa unapobonyeza kodi kibao zimeingiliana. Hii kodi umeona hii? Hii inamzuia huyu kutembea. Sababu tumwambia hii awe hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hii inatekelezwa na hizi zingine zinatekelezwa muda huo. Kwa maana inakuwa hamna kinachoendelea. Kwa hiyo tufanye nini? Tunatakiwa tuzitofautishe kati ya hizi hapa chini za juu. Kivipi? Hapo tutaweka kitu kinaitwa forever. Ndio nini? Tutatumia loop ili hii move ionekane. Hii kodi ikishabonyezwa hapa itatekelezwa mara moja tu, ambazo zitakazorudiwa ni hizi ambazo zinakuja huku chini. Umeelewa? Kwa sababu ukibonyeza pap umetekeleza hii ya juu. Ukiweka na hii hapa itazuia hiyo ya juu kutekeleza hii ya chini. Kwa hiyo ili niweke mpaka hapa, natakiwa hii niambie hivi, hii inatakiwa ikodi irejelewe kila baada ya muda. Kwa sababu hapa ili atembee lazima mimi nibonyeze ndio atembee. Mimi nataka atembee mwenyewe. Kwa hapo utachagua kitu kinaitwa forever, yani loop. Sasa hivi hapa nikibonyeza, kama nitabonyeza utamkuta anatembea hapa. Umeona? Kwa nini anatembea? Kwa sababu nimemwambia ikishabonyezwa ataanzia hapa, lakini baada hapo aende mwenyewe automatically. Kwa wakati anatembea itafika huko atachange miguu, kisha ikodi itarejelewa. Ndio maana forever, maana hapa tumetumia kitu kinaitwa loop. Mimi nita stop, stopisha, ukistopisha nikibonyeza hapo utamstopisha. Simba wako utamkuta yuko wapi? Yuko huko chini. Kwa hiyo utamrudishaje? Kama unapata hapo kumrudisha, maana yake bonyeza move kinyume. Ndio hapo tumesoma namna gani unamrudisha. Bonyeza minus minus, mrudishe. Unamwona anarudi eh? Hakikisha simba anakuwa mbele ya mtu. Mbonyeze tu ili awe mbele ya mtu. Kwa pap huyu hapo. Kwa sababu nikibonyeza atarudi hapa. Umeona, sisi tupata tabu tu kufanya wakati bidi tubonyeze hapa kwa sababu tusha set hapa arudi hapa. Kwa karudi hapo. Sasa hivi yuko huko. Okay, nini kinafuata? Kwa maana nitaiunganisha hii na kodi hii. Nini kinafuata? Njoo tuweke ya sheria ya if, ambapo tunafanya hivi, huyu simba akifika huko akamgusa huyu mtu arudi tena alipotokea. Kwa hapa nitaambia control if, nitaambia if, kwa hapa itakuwa if else, weka hapa if else, if nini? If touching, kwa hapo kwenye sensing chagua kitu kinaitwa touching. Kama atamgusa, touching maana ndio kugusa, kwa atamgusa na atamgusa huyu Dani, anaitwa Dani huyu mtoto. Kama atamgusa huyu character anaitwa Dani, nini kinahitajika? Kwanza play sound, tutaweka sound ya kula kama katafuna. Utafanyaje? Njoo kwenye sound. Hapo utakuta kuna baadhi ya sound uzikuti, njoo kwenye sound hapa. Hapa utakuwa unaruhusiwa kuingiza sauti mbalimbali. Take ya sauti uingize katika sehemu ambayo unaikusudia. Kwa hapo kama upo hapa, ingiza hapa hapo unapokusudia. Kwa maana sasa hivi nataka niingize sauti hii kwenye huyu simba. Anapomgusa ile kiumbe itokee sauti ya kula. Kwa ndakuja hapa, nitamwambia sound, mwambie chagua hapa bite. Andika bite, bite, anaandika bite. Bonyeza okay. Unaruhusiwa kusikiliza sauti kwa kuweka mouse. Umeona? Yenyewe inakuja taarifa. Okay. Nimechagua hii, rudi kwenye code. Kwa sasa hivi kuna play sound hii. Umeona? Kwa ndakuja hapa nitaambia pap. Kwa kama hata mgusa itasikika hiyo sauti ya pap. Umeona? Kwa nini nalialia hivyo? Kwa sababu hapa nimeweka rejea rejea. Nimeweka rejea rejea. Kwa mfumo wake unaweza kutengeneza kirusi hapa. Take care. Mimi nitamrudisha, lakini kabla sijamrudisha lazima niachanishe hii na hii ili isiendelee. Okay. Kwa kodi nimeiachanisha. Sasa hivi inaendelea kwa sababu hii forever maana yake ni kodi irejewe rejewe. Kodi gani ile ambayo ipo ndani ya hiyo forever? Kwa hapo niambia kama atagusa iwe hivyo. Angalia hapa kuna kitu muhimu. Nikibonyeza sasa hivi pap utakuta anatembea kwa speed kali sana, umeona? Ili kupunguza hii speed unatakiwa uweke kitu kinaitwa weight hapa. Kwa hapa njoo hapa, chagua kwenye upande wa control, mwambie weight. Njoo hapa mwambie weight chini ya hii nani hii next constant ambayo ni mguu wa pili. Weka hapa namba 1 imetosha. Utamkuta sasa hivi anatembea kwa step, umeona? Kwa kama hizo step unaona ni ndogo zaidi, utapunguza.
Hapo imepungua kwa sababu umeweka kwa hapo, unaweza kuongeza. Kila unapoongeza maana yake unazidi kumfanya we slow zaidi. Umeona ndio slow zaidi. Kwa hapo punguza, weka dot 500. Mimi nimeweka dot 500, napenda kuweka 500 kwa sababu speed yake kidogo nzuri. Umeona kama hiyo unaona pia ni nyingi sana, basi utapunguza, utaongeza unavyotaka mwenyewe. Unaweza kuweka labda dot 1000, hii sijui mwisho ngapi, hata sielewi. Hii dot 1000 ni nyingi sana, usiweke dot 1000. Kwa hapa tutaweka, naona 500 yenyewe naona nzuri. Dot 700. Okay. Kwa sasa hivi hata nikibonyeza haitotokea ile tatizo la kukimbia sana. Kwa anatembea kwa step, kwa unaweza kumlenga na kufanya unachokitaka na unaweza kustop kabla hajafika mwisho. Kwa hapo nimeweka wait. Nini chingine? Akishamgusa yule anatokea sauti hiyo, pia arudi alipotoka, arudi alipotoka. Maana itakuwa go to duplicate. Nataka ya juu tu. Hizo zingine sizihitaji. Go to hapa. Yaani akimgusa yule, umeona kaanza tena upya. Okay, nini cha kufanya? Anapomgusa huyo mtu manake wewe kama ndo askari ushafeli, kama ndo mtihani umefeli kwa sababu mtu kashakufa, umeelewa? Kwa maana anatakiwa ufanyaje? Anapomgusa huyo mtu, hii lose ipungue hapa. Idadi ipungue. Kwa hapa nitakuja hapa nitaambia bwana akimgusa twende kwenye variable change, baada ya sauti tu change lose minus 1. Inakuwa ni minus 1. Maana yake nini? Maana yake hivi, toa moja. Kama ilikuwa tatu itakuwa mbili, kama ilikuwa mbili itakuwa moja mpaka inaisha. Njoo tuangalie, sasa hivi nitamweka. Utakuta hapa siku mbili, umeona? Na hivyo hivyo akienda hapa, akifika hapa, akimnani tena. Umeona? Inaenda hivyo mpaka inakuwa 0. Inaendelea. Sasa ikifika 0, mwingine ananiambia ikifika 0 itafanyaje? Itaandikwa minus 0 iko hivyo. Nipate? Okay, stop. Okay, nataka tuongeze kitu kingine. Tuongezea if nyingine hapa. Hii else, baada ya else nataka tuweke if nyingine ambayo ni if else pia. Ya nini? Nataka tuseme hivi. Hapa ilipofika hapa sikagusa hii. Kama itatokea labda kagusa hii huu mpira ambao ndio risasi ndio imemgusa, aanze tena huku. Umeelewa? Maana yake hapo kashapigwa, kwa maana yake huyo kashakufa, atakuja simba mwingine. Sijui umenipata? Ndio tuangalie. Unaweza kuchange rangi za simba kama unahitaji. Simba of course rangi zao wote wamevaa suti yao. Wapo sare sare. Kwa hiyo nitamwambia vingine ni kwamba vinginevyo, else maana yake vinginevyo, kama atagusa huu mpira ambao mpira si hapa, hii risasi tulienda hapa ambao utaita jina, utahifadhi jina lake hapa inaitwa ball, yani mpira, pia ianze upya. Kwa hiyo itakuwaje? If touching hii hapa, kwa ichukue hii if touching ball stop, nitaambia hapo ball, sheria ni ile ile, kwa hiyo itakuwa ni go to hapa, yote iko hapa, go to, itarudi tena huku go to, lakini muda huo score anatakiwa change. Kwa hapa nitakuja hapa nitachukua hii ya score hii score nitaiweka hapa, nitaambia change score max, utaandika jina lako, utachagua jina lako by 1, yani kwa ongezea moja, kwa maana itakuwa namba moja. Weka sound pia ya kuplay, ambapo sound ya kuplay kwa hapa itakuwa ni njoo hapo kwenye sound, tutaongeza sound nyingine hapa. Njoo hapa bonyeza hapa, kuna sound inaitwa jina lake gumu, mimi sasa leo utalisoma mwenyewe huko. Chagua hii hapa, iko imekaa vizuri, mimi nimetumia sijui inaitwa nini sijui. Umeona? Kwa hapa kama atagusa mpira, kitu cha mwanzo tokea sauti, pili max itakuwa itapanda na simba atarudi huku, maana itamaanisha atakuja simba mpya. Umeelewa? Else ni nini? Else maana yake ni kinyume. Kwa else itakuwa if, kinyume chake ni kwamba kama, weka tena kama nyingine hapa. Kama ya mwisho, kwa maana itakuwa ni kama moja. Kama nini? Kama huyu simba no. Kama lose, hii lose itakuwa 0. Njoo hapa chagua lose, lose hii. Nataka tuitumie hii lose. Naitumiaje? Of course utakuja hapa kwenye operators, utachagua kama hii sawa sawa, maana yake nataka niseme kama lose sawa sawa 0, maana yake Kamla mla, yani kala watu wote watatu, max lose imefika 0. Nini kinachofuata? Kwanza tunataka hide. Hide maana yake nini? Maana yake afiche, amfiche huyu mtu, amfiche huyu simba asionekane kwa sababu game ilishaisha. Pili, a play sound ya game over. Unaweza ukamhide au unaweza ukamwacha tu ukamwambia play sound ya game over, kwa maana yake ata stop hapo hapo. Mimi nitamwambia hapa game, njoo hapo kwenye play sound game over. Sound ya game over, njoo hapo tuangalie sound ya game over. Mimi nilichagua inaitwa lose. Kwa hapa andika lose, andika lose, lose. Ukiplay hapa utachagua nataka mwenyewe au utaiandaa unayohitaji. Kwa hapa nitakuja play sound lose. Umeona, kama unataka apotee utaambia hapa hide, kisha utaambia stop all. Stop all maana yake game ndo limeisha, kwa maana yake simamisha vitu vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea. Kwa hapa njoo hapa ambia stop all. Hii hapa kwenye control utakuta kuna kitu kinaitwa stop all. Stop all maana yake kodi zote stop, zistopishe. Kodi zote zistopishe. Kodi zetu zimetimia katika upande wa kwa Simba. Kwa maana sasa hivi nikija kucheza ile game, tukiangalia kwa mfano utakuta game linafanyaje, limeanza kupendeza. Kwa hapa sasa hivi nikiplay, nikibonyeza hapa game litaanza. Unaona sauti imeenda na Max pale imesoma. Na kama tutamwacha atembee mpaka aje kumgusa huyu mara tatu, tatu stop kwanza. Kamtafuna na hapo unakuta kuna lose imekuwa 2. Umeona? Kapotea ila sauti hatujaisikia. Kwa nini? Njoo tuangalie sauti tumeweka wapi. Tumesema kama lose sawa sawa 0, start sound lose. Okay, kwa nini sauti hatujaisikia? Hatujaisikia kwa sababu sauti hapa imeplay, ila wakati ina play kodi hii imetekelezwa. Baada wakati imetekelezwa kodi hii ya tatu pia imetekelezwa. Na stop all inastopisha kodi zote. Kwa hapa ilibidi tufanye nini? Ilibidi ili sauti tuisikie, ilibidi tuweke kitu kinaitwa wait. Na wait kukadiria muziki unaisha muda gani au hiyo sauti itaisha muda gani, itachukua kiasi gani, itakuchukulia muda. Hapa kuna kitu kinaitwa play sound until done. Kwa chukua hii. Hii ni itakurahisishia zaidi. Maana yake hii ni kwamba ata play mpaka pale sauti itakapoisha, utakuta imefanyaje? Imeisha. Okay, nini kimetokea hapa? Angalia, mimi sasa hivi nabonyeza play, Simba haonekani. Kwa nini? Kwa sababu tumemficha. Kwa lazima umrejeshe. Wewe hapa tumemficha mwisho. Kwa lazima umuoneshe. Kwa unamuoneshaje? Lazima uambie hapa bwana, ninapobonyeza hapa huyu simba arudi. Kwa hapa njoo tumuoneshe, mwambie bwana tunapobonyeza hapa on click arudi. Kwa sababu nikibonyeza hapa utakuta simba amerudi. Umemwona? Anaanza game limeanza. Umeona? Game maana hapo limeisha. Kwa hiyo mwenyewe sasa utaweka unachokihitaji kama ujumbe utokee, kama nini, kama nini, kama nini. Okay. Nini chingine? Tumesema huyu mtu akiguswa achange awe mtu mwingine. Unaweza kuweka kitu kingine zaidi, sungura, mnyama, kitu chochote badala ya mtu. Nimeweka ili kurahisisha somo lisiwe refu. Okay. Tukataka huyu naye abadilike. Kwa hiyo tumwekee kodi huyu. Kwanza tunapo start huyu mtu aonekane, kwa sababu inawezekana akapotea huko, kwa sababu baadaye tutampoteza hapo. Kwa hiyo tunapo start huyu mtu afanyaje? Aonekane. Kwa hapo nitamwambia show kwa aonekane huyu. Kwa hiyo tunaweza hapa zote zinahusu huyu ambaye unamkodi. Pili, tutakuja kwenye control. Sasa tuseme hivi, kama tumesema conditional maana yake ni sharti. Kama huyu mtu tumesema akiguswa abadilike, si ndio aje mtu mwingine. Kwa hiyo kama ataguswa ichange. Kwa hiyo tutaambia hapa if, of course tutatumia if else kwa sababu if nyingi ambazo zina code, kwa sababu kama unataka kuweka kama zaidi ya moja lazima utumie if else. If ya kawaida haichukui zaidi hapo. Inachukua ni amri moja tu. Kwa ipo hivi, kama ataguswa huyo. No. Hapa kodi itakuwa hivi, hapa kodi itakuwa hivi, kama hii lose itakuwa ni sawa sawa mbili, tumeanzia tatu. Ikianzia mbili abadilike aje mtu mwingine kwa sababu itakuwa mwanzo kashaliwa, si ndio? Njoo hapa tuangalie kwa tuambia hivi, if kwenye operator tuambia lose sawa sawa, kwa hapa nitaweka lose kwenye variable, tuambia if lose sawa sawa namba 2, nini kinachotokea?
Switch, kuna kitu kinaitwa switch katika hii sehemu. Switch maana yake nini? Switch maana yake change kutoka mtu kwenda mtu. Kunjo hapo kitaka tumesema unaweza ukajaribu kodi hapa hapo. Ukibonyeza hapo unaona eh? Tumeona amechange nikibonyeza hapo. Ka change umeona eh? Kwa kama lose ni namba 3 sio 2, ni namba 2 sio namba 3. Itoke kwenye namba 1 ije B. Umeona? Else teka tena if tena. Teka tena if else tena, taambia control if else nyingine, taambia hivi. La sivyo kama lose mimi nita copy, kama lose sawa sawa 1 change nini to hapa chini makiteka C up C. Mwisho nini? If mwisho tuseme tu mwisho utafanya nini? Mwisho ni kwamba kama lose itakuwa ni 0 kwa sababu lose ni zaidi ya moja. Kama lose itakuwa ni 0 huyu mtu aondoke. Kwa hapa nitakuja hapa nitaambia tena if ya mwisho, nitaambia then if kama sivyo au la sivyo, kama if itakuwa ni 0, if lose sasa 0, tutafanya nini? Tutaambia hide. Hide. Kama unakunywa maji eti. Game letu limetimia, unaweza kuongeza vitu mbalimbali unavyohitaji mwenyewe. Mwingine ananiambia sasa mbona uliweka button? Acha tuanze tulicheze game letu tuliangalie limetimia au vipi. Mimi nitakuja hapa nitaambia play. Nitabonyeza hapa. Of course lazima upige zaidi ya mara moja ili kumpata. Unaona? Okay, acha nimvizie huku nishakuwa mic nimeshakuwa controller. Kwa maana namvizia niko hapa nimejificha karibu na kijana. Najaribu kupiga risasi, usimpige kwa sababu ukimpiga huyo maana yake inasababika mfanyaje? Anatakiwa huyu pia kama atagusa mpira aondoke kwa sababu huu mpira maana yake ni risasi. Sasa wewe baada ya kumlenga simba unamlenga mtu mwenyewe. Askari gani? Kwa umeona sasa hivi game inaenda vizuri. Acha tuiache imalizike tuone itakuwaje. Tumesema hapa kama lose iko 0 apotee. Kwa nini hajapotea? Kwa nini hajapotea lakini pia hata kuwa akichange, si ndio? Kwa sababu hii kodi ilikuwa inajitengeneza wenyewe. Yaani hii kodi inatekelezwa tu baada ya mtu kubonyeza hapa. Kwa natakiwa wakati game inaendelea mimi nibonyeze tena hapa ili kodi ifanye kazi, kitu ambacho kitatupa tabu, si ndio? Kwa hapo utaweka nini? Utaweka kitu kinaitwa loop kama kawaida. Kwa hapa njoo mwambie forever. Njoo hapo weka forever kuanzia juu. Kwa sasa hivi ni kwamba hii code baada tu ya kupress itakuwa inaitekeleza wenyewe mpaka game linaisha. Njoo tuangalie. Game limeisha na hamna mtu, hamna simba, hamna nani. Max za hapo, kama unataka max zishuke baada ya kumaliza game, kama mtu kafeli utazishusha kawaida. Lakini kawaida kuziacha. Ila tu unapoanza upya inatakiwa max zianze 0. Kwa maana hapo itabidi uweke setup kwa mtu anapoanza code, anapoanza hapa mimi nitaambia duplicate hii. Oh, no problem. Nitamwambia hii inapoanza course nani yetu max iwe 0. Kwa sasa hivi nikibonyeza hapa max itakuwa 0 na hii itakuwa namba 3 na hii itakuwa inafanyaje? Ina play. Okay. Trick ya kutengeneza button ipoje? Button ni simple ila ina mlolongo kidogo. Si mlolongo mkubwa sana. Ni hivi, njoo hapa chagua button unaitaka. Labda hii, mimi nilitumia hii mwanzoni. Hapa unaruhusiwa kuiedit hapa ukaongeza maneno kama unahitaji. Mimi nitaandika hapa play mfano. Usisahau kwenda na rangi. Kwa hapo tutaangalia rangi zako ziende vipi. Unaruhusiwa kuweka rangi, kukuza na kitu mbalimbali. Kukuza hapa kiwepesi, cheza na hivi vidude. Hawajaweka sehemu ya namba kukuza kwa namba, unakuza kupitia hivi vidude. Kwa hapo ushamaliza, tufanye button yako ndio hii. Unawezaje kuifanya hii button ndio iwe inafanya kazi kama mimi nilivyokuwa ninaanza pale kwenye of course hii ni ziada, isije kukusumbua sana. Kama unaona game nimeweka kizunguzungu, kama unaona kizunguzungu unaweza ukapumzika kidogo, chai yako malizie baadaye. Okay. Kwa hapa mimi nitakwenda nitafanya hivi.
Kwanza kuweka button katikati, kisha unaweka kila kitu hapa 0, hapa 0 kwenye x 0 na y 0, ni mahesabu ya chekechea, si ndio? Kwa sababu tumesema mwanzo ni 0, kwa maana kuweka 0 ni katikati. Nataka hii inapoplayiwa, inapobonyezwa ndio game lianze. Inakuwaje? Utatumia kitu kinaitwa broadcast. Njoo kwenye hii sehemu, kwenye event kuna kitu kinaitwa broadcast hapa, ambapo hapa pia kuna kitu kinaitwa this sprite. Inamaanisha hiki kidude hapo tunakitumia hapa ndio anakiita sprite, tunakiita unajua sio sprite soda, sio sprite hiyo soda unayokunywa wewe hiyo. Hiyo huyu mdudu hapo, huyu kiumbe huyu unamtumia humu ndani unamuita sprite. Kwa kumbe sprite ina maana nyingi. Okay. Sasa hii sprite ikibonyezwa nini kitokee? Umeelewa? Nataka labda hii button ikibonyezwa ifanye kitu fulani, lakini hapa itakuwa option nini? Kwa mfumo utaniambia si rahisi, kumbe ikibonyezwa tu tumemaliza. Take care. Tumesema kila kitu hapa kina kodi yake. Maana yake ukibonyeza hapa kodi ambayo utakoweka hapa itahusu button hii peke yake. Hakuna option ya kukwambia labda nikibonyeza hapa Simba kodi za hapa zitekelezwe, hamna option hiyo. Kwa hiyo ili uweke option hiyo unafanyaje? Utafanya hivi. Unafanya tick, tick ipoje? Napobonyeza hapa anitengenezee kitu kinaitwa broadcast message 1. Unaweza ukaandika message unaitaka, labda start. Mimi hapa naandika start. Naambia okay. Kwa hapa nikibonyeza atanitengenezea hii message. Nitakuja hapa kwenye Simba hapa, nitamwambia bwana, badala ya kuweka hii on click sijui nini, hii toy. Nitamwambia bwana, mimi nataka when I receive start. Ile message yako iliandika itakuja hapo automatically. Kwa sasa hivi nikibonyeza hapa pap, utakuta Usimba anaondoka, anatembea, umeona? Kwa nataka uweke option ya kuificha hii button baada ya kubonyeza start na vitu mbalimbali. Kwa maana yake kumzuia kuificha ni kawaida, maana yake ukishabonyeza hapa mwambie hide, wait kidogo, hide, simple. Njoo hapa mwambie wait labda sekunde kadhaa, alafu mwambie hide. Of course unaposema hide, baada hapo lazima uifanyaje? Lazima uishow. Uishow muda gani? Game linapoisha. Njoo tuangalie sasa hivi nikibonyeza play, ita play, button itaondoka. Unaona? Somo la leo limeishia hapa. Tengeneza game, na sikwambii utengeneze game ambayo nimetengeneza mimi. Tengeneza game lako mwenyewe ili uelewe hizi kodi, kwa sababu ukitengeneza kwangu mimi utakuwa na copy paste copy paste copy paste. No, kaa chini, tengeneza game, hata la kucheza gololi, hata la golf, rahisi zaidi. La golf nadhani ni rahisi, ili kuna kipindi utaenda utajikuta kuwa kwenye game lako unahitaji kurejea rejea kodi. Kwa nikikwambia ukija kutazama video yangu utajua kumbe kodi kurejea nafanya hivi, itakuwa somo limekaa zaidi. Programming usitazame kama unatazama movie, maana kuna wengine wanasoma programming kakaa anatazama kama anatazama movie, anakunywa chai, sijui anafanyaje, amekaa hivi nunuli anakutazama wewe unafundisha. Hautoelewa programming, lazima uifanyie. Yani wakati mimi naendelea na wewe lazima uifanyie test. Kwa hiyo uifanyie test wakati mimi naendelea, au baada tu ya kumaliza, baada ya sekunde kadhaa, baada ya dakika kadhaa, stopisha video, tekeleza. Kama unavyoona somo la Photoshop. Somo lijalo ni kidogo tuseme sio tough kivile, ila ni tough kidogo. Tunaanza lugha C, sio tena maumbo. Hatutumii tena maumbo, tutatumia code. Kwa nini tumetumia lugha C? Tutajua kwa nini tumetumia lugha C kabla hata ya Python, kwa sababu sasa hivi imeenea sana lugha iliyoenea, kwa sababu sasa hivi lugha ambayo imeenea sana ni Python. Kwa nini sisi tuanze na C alafu baadaye ndio jina Python? Tutaisoma Python lakini baadaye, kwa sababu hii course ni programming, utaiva kwenye lugha zote. Kifupi tumeanza, tupo just we started, ndio tuko zero, maana yake hapa tuko zero bado. Tuna wiki moja ya kujiandaa na kutengeneza program na project mbalimbali ili tusahau baadhi ya vitu, tukija tuanze upya na vitu vipya. Hii ina maana hivi, kozi mpya itaanza wiki baada ya hii Jumatano. Yaani wiki baada ya hii kuisha, Jumatano inayokuja tena tutaanza kozi yetu mpya. Kama una comment yote, kama una comment, kuna kitu hujakielewa, kuna kitu kinakupa tabu, comment huko chini. Najua kuna wengine wanataka wajue hii program unaingizaje kwenye simu, unaishushaje. Tutaandaa hilo somo maalum kujua program yako ambayo umeitengeneza hapa unaishushaje kwenye simu. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than a professional. Asanteni.